Nilikuwa nakuja, si nilikuwa nakuja kwako.
Eh.
Yes, nakuja tunakaa. Then nakwambia kumelate, acha niende home ama maybe nimelala, alafu then the next minute nakwambia unipush at least nifike kwa stage. Unasema oh, ati niende, ati hutaki sijui maybe kuonekana na watu hapo. Mi sijui ni kama ulikuwa unaona msichana mwingine hapo ama ilikuwa nini.
Ah, so unajua tu wewe ndo the one and the only. Sasa hakuna vile kuliko. Alafu pia hiyo wakati ulikuwa unakuja kitu kama Saturday. Sasa imagine Friday yote umekuwa ukiwork. Sasa hiyo Saturday ndio napata time ya kupumzika. Sasa nilikuwa naona maybe hiyo inaweza kuwa shida. Yaani nilikuwa najipea time kidogo kupumzika, lakini sikuwa tunataka kuacha hivyo uende peke yako.
So pia hiyo time yote ungepata hadi at least some minutes unipe push hadi stage. Alafu tena urudi kwa nyumba. Kama ulikuwa una date msee tu hapo, ungeniambia tu mapema.
Yenyewe ilikuwa noma. Saa hapo hivyo yenyewe umesema ukweli. Nilikuwa na make mistakes. Lakini kukupush si ulikuwa imagine kitu ni unatembea like 2 minutes huku kwa stage. Hata ni 1 minute umepanda gari. Tena ulikuwa unataka nini kwani?
Yeah, ni 2 minutes, ni 2 minutes, lakini sasa kitu ingine ungekubali tu pia at least. Mimi nilikuwa naona ni kama unaogopa watu wakikuona na mimi ama maybe ulikuwanga ashamed kutembea na mimi. So nilikuwa tu na judge hivyo.
Eh, mimi hapo nilikuwa naona tu maybe kwangu nilikuwa naona ni sawa kukuacha uende peke yako kwa sababu ilikuwa tu karibu na tulikuwa tushajuana kwa muda sana. By the way tulikuwa tunakaa pamoja. Sasa tulikuwa tumejuana kwa muda sana. So hiyo wakati kurudi home ndio sikuwa nachukulia that serious. Kumbe kulikuwa kuna nahitajika ufanye hivi na hivi ndo msichana afurahie. Unaona sasa?
Naona tu lakini ni sawa tu.
Mm,
Saa kuna pia kitu ingine nakumbuka
mm,